Wapendwa katika Kristo, Mungu hana upendeleo. Yeye aliyetuumba kwa sura na mfano wake anaonyesha upendo mkubwa mno kwa kila mwanadamu na kila kiumbe, kwa sababu lengo lake Mungu Baba ni kujenga mahusiano mema kati yetu sisi na sisi, pasipo kuchukiana, pasipo kutafutiana uadui, bali kuishi katika upendo ambao yeye mwenyewe ameonyesha kwa ulimwengu kwa kumtoa mwanawe wa pekee kuja kukomboa wewe na mimi. Huu ulikuwa ni upendo mkubwa wa Mungu Baba kwa dunia yote, hivyo hana ubaguzi. Leo hii katika masomo yetu tunaona jinsi Mungu anavyotaka kuondoa ubaguzi huo, na hasa kwa watu ambao wanatamani wapendelewe kwa namna tofauti na wenzao, na ndiyo maana anawaonyesha wazi kwamba yeye hayuko katika mlengo huo. Watu wote kwake ni sawa, na ndiyo maana anamtuma huyu Yeremia kama nabii wake kwa ajili ya ukombozi wa watu wote. Na mwanaye Yesu Kristo anatumwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Lakini bado watu wameshindwa kuelewa kazi hii ya Mungu ambayo inafanyika kwa watu anaowaita ili waweze kumfikia yeye pasipo bughudha au utata wa maisha ya kibinadamu. Tunaona katika somo la kwanza leo hii, nabii huyu Yeremia kabla hata hajazaliwa Mungu alishamfahamu, na kabla hajatoka tumboni mwa mama yake tayari alimtakasa. Mungu anaanza maandalizi mapema mno kuwaita watu wake ambao lengo kubwa ni katika kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Vivyo hivyo hata katika somo la Injili, Yesu naye ameitwa kwa dhumuni hilo hilo, kutimiza mapenzi ya Mungu Baba. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika masomo ya leo? Mambo makuu manne. Jambo la kwanza, wito ni mpango wa Mungu. Jambo la pili, kutimiza mapenzi ya Mungu katika utume. Jambo la tatu, changamoto katika wito na utume. Na jambo la nne, kumtegemea Roho Mtakatifu katika utume wetu. Wapendwa katika Kristo, katika fundisho la kwanza, Mungu anawaita watu kwa mpango wake. Yeremia hata kabla hajakuumbika ndani ya tumbo la mama yake, Mungu alimuita, na hata kabla hajazaliwa Mungu alimtakasa. Kumbe wito ni zawadi kubwa ya Mungu mwenyewe kwa mwanadamu. Yeremia aliitwa kuwa nabii kwa malengo ya kuikomboa Israeli. Na hivyo Yeremia alianza kuandaliwa mapema mno Na pale alipopata ufahamu, Yeremia alikataa kazi ya Mungu. Mungu akamwambia, mwanangu, kumbuka hata kabla hujatungwa mimba nilikufahamu, na hata kabla hujazaliwa nilikutakasa. Kwa hiyo usio na hofu, najua kwamba wengi watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Mimi nitakuokoa. Mwanangu, nenda peleka ujumbe huu katika wafalme wa Yuda, wakuu wa masinagogi, watu wote, viongozi wote. Naamini kwamba kwa umri wako huu utaweza kutenda muujiza wa Mungu kupitia mimi mwenyewe. Yeremia anachukua kazi yake kwa upendo na anaitikia pasipo hofu, na anaanza kazi rasmi akiwa katika umri mdogo. Kumbe wito hauangalii umri, hauangalii rangi, hauangalii kabila, hauangalii maumbile, kwamba wewe ni mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, una sura nzuri, una sura mbaya. Wito hauangalii madaraka, hauangalii elimu. Wito ni wa Mungu mwenyewe, ni mpango wake kwa mwanadamu. Akikuchagua tayari anakuwezesha kwa lengo fulani. Kwa wito unakwenda sambamba na utume, viwili havitengamani hata mara moja. Na ndio maana kuna hatua tatu ambazo zinaandamana na wito na utume. Hatua ya kwanza, Mungu anaita na anachagua anayempenda, anamuimarisha na anampa ulinzi. Hatua ya pili, yule anayechaguliwa hana budi kutii sauti ya Mungu, hana budi kutimiza mapenzi ya Mungu na si mapenzi yake. Hatua ya tatu, yule anayechaguliwa anakuwa mjumbe wa Mungu, anakuwa ni balozi wa Mungu wa kupeleka neno kwa watu wote, wa kufundisha, wa kuhubiri, wa kutakasa, wa kuponya, kwa sababu tayari huyu amefanywa kuwa kuhani, kafanywa kuwa nabii, kafanywa kuwa mfalme kwa njia ya ubatizo. Hivyo anakwenda kuhubiri neno la Mungu na sio kuhubiri maneno yake, kupeleka ujumbe wa Mungu na sio kupeleka ujumbe wake. Na wale ambao wamekwenda kuwapelekea ujumbe huo lazima wasikilize na kujitathmini kwamba yanaendana na maisha yangu haya mema, basi niimarike zaidi. La maisha yangu si mema, Mungu anataka nibadilike, nianze upya maisha yangu kwa ujumbe niliopata kupitia mtumishi huyu, nabii huyu, padri huyu, pasipo kupinga, kwa sababu ujumbe unaohubiriwa si wa binadamu, bali ni wa Mungu, na Mungu hapingiki. Mungu anataka watu wabadilike, wamgeukie. Anatumia kinywa cha huyo mhusika kuleta utatuzi wa mahangaiko ya mwanadamu kwa njia ya neno lake. Hivyo Kuwa wasikivu mimi na wewe katika ujumbe wa Mungu. Huo ndio wito ambao Mungu ameweka hadharani leo hii kupitia nabii Yeremia. Je, mimi na wewe tumeitikia wito wa Mungu tena ipasavyo? Huo wito wako wa ndoa ni wito wa Mungu. Wito wangu wa upadre ni wito wa Mungu. Wito wa usista ni wito wa Mungu, sio wewe umejiita. Ndio maana Yeremia alikataa kabisa kazi hiyo, lakini Mungu akamwambia hapana, watapambana na wewe lakini hawatashinda, nitakuokoa, nitakukaribu na wewe. Kwa ni wito wa Mungu. Mungu akikuita anatafuta njia ya kukulinda. Sasa jaribu kutathmini wito wako wa ndoa, wito wako wetu wa upadre, wito wa usista. Je, ni wa Mungu? Na kama ni wa Mungu, basi amekuita kwa kusudio lake utimize mapenzi yake, na umeitikia kwa sababu ni sauti ya Mungu, na umekubali kuwa mjumbe, kuwa bahasha ya habari njema kwa wenzako. Timiza mapenzi ya Mungu, usichafue kilicho cha Mungu. Ndio maana katika wito wa ndoa wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Sentensi fupi ya kupa wewe uelewa kwamba huo sio wito wako, ni wito wa Mungu, hauguswi na mwanadamu. Jambo la pili tunaofundishwa siku ya leo, kutimiza mapenzi ya Mungu katika utume. Kama umetumwa, ina maana kwamba kazi ya Mungu itimizwe, sio kazi yako, sio mapenzi yako. Wewe tayari ni balozi wa Mungu, hivyo unahitajika kwenda na kutimiza kazi ya Mungu. Ndio maana tumesikia katika somo la Injili Yesu anapowajibu hawa watu vizuri kabisa, anawaambia wazi kwamba nabii Eliya alitumwa kwa huyu Sarepta, mama Sarepta, hakutumwa kwa Israeli yote, ili kutenganisha fikra za watu waliojaa na ubaguzi. Na Elisha naye alitumwa kwa Naamani na sio kwa Israeli wenye ukoma, na ni yeye aliyekuja tu ukoma, ili kuonyesha kwamba Mungu hana ubaguzi. Kumbe utume wangu mimi, utume wako wewe, si wa kubagua watu. Leo hii katika dunia tunamoishi, watu badala ya kutoa ujumbe wa Mungu wanachagua wapi kwa kuhubiri neno la Mungu ili kujinufaisha wenyewe. Leo hii tunaalikwa mimi na wewe, tunapotumwa lazima upeleke ujumbe wa Mungu, si kufurahisha watu, si kutafuta vigelegele, si kupigwa makofi, si kutafuta umaarufu, bali ni kuhubiri ujumbe wa Mungu mwenyewe kwa watu wote ili wabadilike. Mahali pa kukemea, kemea. Mahali pa kufundisha mema, fundisha mema.
Katika mambo maovu, ingilia kati, waambie watu wazi wazi, kwa sababu wewe kupitia sakramenti ya ubatizo ni kuhani, ni nabii, ni mfalme. Kwa kuwa tayari uko katika nafasi hizo, unatakiwa utimize wajibu wako. Leo hata katika taifa la Tanzania na mataifa mengine, watu wamejawa na hofu, hofu ya kuuawa, hofu ya kufungwa, hofu ya kutengwa, hofu ya kufeli katika mitihani, hofu ya maisha ya masakramenti na kadhalika. Tunasahau kwamba tuna wajibu wa kutimiza kile ambacho Mungu mwenyewe ametutuma sisi kulifanya kwa wenzetu. Umekuwa ni mdomo uliowekwa na Mungu kwa ajili ya kutetea wahitaji, kupigania haki, kuwasaidia walemavu, wagane, wafungwa, wagonjwa. Ndio jukumu lako. Jaribu kuangalia ndani mwako, je, nimetimiza jukumu hili? Wiki ilipoanza mpaka nimemaliza wiki, umetembelea wagonjwa? Basi wewe utume wako ni dhaifu. Nimeenda kwa wagonjwa, nimeenda kwa wafungwa, nimewapa maskini mahitaji yao, nimezungumzia ile haki katika misingi ya kiimani, kiuchumi, kisiasa. Jambo muhimu sana, kwa sababu umetumwa na umetumwa na Mungu, na Mungu alipomwambia Yeremia, ndivyo ahadi yake kwako, atakulinda, atakusaidia, kwa sababu hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Mungu Baba. Jambo la tatu tunafunza siku ya leo ni changamoto katika utume na katika wito. Yeremia alishtuka kuambiwa kwamba Mungu alimfahamu hata kabla hajatungwa mimba, na Mungu alitambua hata kabla hajazaliwa na kumtakasa. Jambo la ajabu kabisa. Yeremia anapata changamoto kwa sababu alikuwa ni mtawala sasa wa ufalme wa Yuda, wa wakuu wale wa masinagogi, wakubwa viongozi. Mungu alikuwa upande wake. Vivyo hivyo na sisi kwa namna pekee tunaweza kupata changamoto. Yeremia alimwambia Mungu, Baba, siwezi kazi hii kwa sababu ni mdogo. Kwa kuna sehemu mbili, ya ndani ya moyo wako na nje ya moyo wako. Yeremia anamwambia mimi siwezi, mimi ni mdogo sana. Mungu anamwambia hapana, nitakuinua. Kuna baadhi yetu tunasema mimi uongozi siwezi, sina elimu, sijasoma sana. Mwingine anasema mimi binafsi haya sio majukumu yangu, wapo wengine. Mwingine anasema mimi binafsi ni maskini, siwezi. Mwingine anakuwa kama Musa, mimi siwezi kuongea. Musa alikomboa taifa la Mungu, kaambia nitakuwezesha tu, wewe nenda. Kwa kuna mambo mengine ambayo tunapata changamoto za ndani yetu. Unasema mimi kwenye ukoo wangu hakuna hata ambaye ni kiongozi wa jumuiya. Mimi ni kiongozi wa jumuiya? Hapana. Mungu anakutumia katika hali Jamii. Angalia umri, angalia kabila, angalia kimo. Anachoangalia ni utayari wako, utayari wako kukubali kuitikia wito wa Mungu. Kuna changamoto za nje ambazo tunaona zimewekwa dhahiri kabisa na Yesu Kristo. Anaenda nyumbani kwake wanamkataa. Kisa kwa sababu alifananisha kina Elia na kina Sarepta, au huyu Elisha na Naamani. Akasema huyu kweli ndio mwana wa seremala. Tunafahamu elimu yake, tunafahamu alipotoka. Changamoto za nje zinamfanya Yesu kukataliwa. Vivyo hivyo na wewe unaweza kukutana na watu kama hao. Unafika nyumbani kwako unasema, wewe unasema nini bwana? Hata kama unasoma chuo kikuu, hata sisi tumesoma bwana. Hakuna chochote hapa. Unatuhubiria neno kwani hatujahubiriwa kwa miaka iliyopita? Wewe si wa kwanza bwana. Kwa changamoto hizi zipo za nje. Mara nyingine unaweza ukawa umekubalika mahali vizuri sana, watu wakupigia makofi, wafurahi sana kwamba hapa kweli mahali pa kukaa, lakini wale watu wakupigia makofi ndio watakaokusulubisha. Hizo ni changamoto ambazo zipo. Leo hii Mungu anakuambia usikate tamaa. Kama ni chaguo la Mungu kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha ya upadre, kwenye maisha ya usista, kwenye maisha ya uongozi katika serikali, usikate tamaa. Haya yote lazima upite, lakini yupo ambaye yuko nyuma yako atakaye kupambania ili ufike katika nafasi ya Mungu, utawala wa Mungu upate kuonekana katika maisha ya watu. Ndio jambo hilo jema kabisa. Changamoto zipo na wala hautaziepuka na wala hautakuwa wa kwanza. Kwa hiyo mtegemee Mungu wako aliyekuita, aliokupa mamlaka hayo, aliokupa idara hiyo, aliokupa uongozi huo, aliokupa wito huo. Usife moyo pale unapoingia na dhoruba, upepo mkali. Simama imara, linda imani yako na Mungu atakutetea. Mwisho, kumtegemea Roho Mtakatifu katika wito na utume. Tunaalikwa haya yote yaambatane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye alitupa vipawa mbalimbali vya kutuwezesha kufikia malengo yetu ya hapa duniani. Pale unaposhindwa kuongea, Roho Mtakatifu ataongea kwa niaba yako, atakuwezesha kuweza kushinda mioyo ya watu na kubadilisha ile hali labda ngumu ya maisha ya watu, si wewe. Kwa hiyo mtegemee Roho Mtakatifu. Lakini katika dunia tunayoishi siku hizi, watu badala ya kumtegemea Roho Mtakatifu katika kusahihisha jamii, kukemea maovu, kuleta haki, kuleta amani, tunatumia Roho Mtakakitu. Roho Mtakakitu. Mimi kama kuhani, kama padri, kama apostol, kama mchungaji, kama pasta, tunadanganya waumini kwa kuahidia mambo mema mengi ambayo labda ni kuwateka tu wao wafuasi wako, wakupende wewe, wakuzungumzie wewe, wakupigie makofi wewe. Si hivyo katika neno la Mungu. Lipo katika kukemea, lipo katika kuleta usawa, lipo katika kuleta haki, kuleta amani. Pale unapobidi kufanya, fanya hivyo kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayekutetea na kukupa maneno ya kuzungumza ili kuleta furaha na amani katika jamii husika. Hivyo usitafute Roho Mtakakitu, utakuwa umeharibu mioyo ya watu, utakuwa mwongo, utakuwa mnafiki, utakuwa mwizi wa imani za watu.
Maana madhehebu hayo mengi yako huko mtaani hayana mwanzo la mwisho. Mtu anaibuka tu kwa sababu ya kutaka kitu. Mwambie bwana, wewe kuja kwangu utakufa. Huyo naamini anakwenda. Binadamu utakufa tu, hakuna atakayeishi milele. Utapata mateso, utapata mateso tu, kama mitume walipata, kama Yesu alipata, na utapata mateso. Hakuna dini nyepesi. Dini inayofuata misingi ya imani ya kweli ndio dini ya kweli. Lakini dini hizi za huku na kule, ogopa sana, kwa sababu wanatumia Roho Mtaka kitu, sio Roho Mtakatifu.